Diamond Platnumz baada ya kimya kizito kuweza kutokea hapa katikati, leo hii bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na bibi Zuchu. Sasa kitu kikubwa ambacho alichoweza kukifunguka ambacho kimeweza kuumiza watu wengi sana ni baada ya kuweza kusema kwamba tuwe tunaangalia wanawake wa kuwa nao kwenye mahusiano. Sasa issue kubwa ilianzia wapi? Ni hivi, bibi Zuchu baada ya kuweza kuona anaandamwa sana na familia ya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, leo hii bwana ameweza kufunguka na kusema kwamba uhalisia wa Mama Dangote ambao mnaufahamu si uhalisia sahihi kwangu. Anaweza akakununulia kila kitu ambacho unachohitaji, anaweza akakuchekea, anaweza akakupikia, anaweza akakufanyia kitu kizuri chochote kile, lakini roho yake mbaya kwangu haitokuja kujificha kamwe. Watanzania wengi najua kwamba mnafahamu kwamba Mama Dangote ana mapenzi ya dhati kwangu, lakini uhalisia aliokuwa nao hakuna chochote ambacho alichokuwa nacho kutoka kwangu mimi. Ni kwamba bibi huyu ambaye ni Mama Dangote ambaye ni mkwe wangu hanipendi wala hanihitaji, anatamani leo kesho niweze kuachana na mtoto wake, na kama ilivyo kwa wifi yangu ambaye ni Esma Platnumz ambaye pia ni dada wa Diamond Platnumz. Hawa watu wamekuwa wana mapenzi ya kinafiki sana. Anaweza akakupigia simu akakwambia kuwa unataka nikuletee nini, unataka nini nikuletee, lakini kiuhalisia hawana mapenzi ya dhati, kama mlivyoweza kusikia kwamba wananiambia mimi nina roho mbaya, pia naitaka kuiweza na kuicontrol familia yao. Sasa kiukweli mimi nilivyo ni control familia ya Diamond Platnumz kweli haitokuja kuwezekana. Sasa baada ya bibi Zuchu kuweza kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hilo sakata, moja kwa moja tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz akiweza kukasirika na kuanza kufunguka akisema kwamba kiukweli tuangalie wanawake kuwa nao kwenye mahusiano. Wanawake wengine wapo kwa ajili ya kudhalilisha familia za watu wengine, lakini pia wanawake wengine wapo kwa ajili ya kubomoa mahusiano ambayo yaliyoweza kuyaanzisha muda mrefu. Lakini pia kuna wanawake ambao wapo kwa ajili ya maslahi kwa wanaume zao, na kuna wanawake wengine wapo kwa ajili ya kudumisha tamaduni, mila na desturi na heshima kwa wanaume zao. Sasa hii kauli baada ya kuweza kuizungumza, wengi wameweza kunoti kuwa kwamba Diamond Platnumz ameweza kuungana na familia yake kuweza kumshambulia bibi Zuchu. Sasa nikukumbushe tu kwamba familia hii ya Diamond Platnumz haimpendi kabisa bibi Zuchu. Sasa hichi kitu ambacho alichoweza kukifanya Diamond Platnumz naye kuweza kumtupia kauli chafu bibi Zuchu, wengi wameweza kuumizwa sana na hichi kitu. Wengi tulikuwa tunamuonea huruma kwamba bibi Zuchu ameweza kupotea katika familia ambayo aliweza kuingia. Ni familia yenye laana, kwa sababu kila leo tunaona Mama Dangote huwa hawapendi wakwe zake. Sasa tulitaka kushangaa kwa bibi Zuchu aweze kuonyesha mapenzi ya dhati, hii kweli ni noma. Sasa kitu kikubwa ambacho bibi Zuchu alichoweza kukifanya ni kuamua sasa hivi kukaa kimya na kuweza kuandaa dua ndogo ndogo akiwa na mama yake mzazi nyumbani kwake ili kuweza kutoa husda zote za ulimwengu. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu huu mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.